Tutaunganisha kutoka hapa Njabini mpaka ifike hapa mahali mmesema. Ilikuwa tunataka kujenga kilomita 42, sasa tutaongeza iwe kilomita 47 na 9 ndio iweze kufika hapa na tuweze kuweka heshima ya wale waliotutangulia katika kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Mnajua nilikuja hapa juzi kwa ile barabara ilikuwa imekwama ya kutoka kule Captain. Sasa tumesema tunaunganisha kutoka Kirima Ndunyu Njeru mpaka kwa Mato. Hiyo barabara sasa tuko na contractor inaendelea. Nilikuwa hapa wakati nilikuja kufungua Technical Training College yetu hapa na mjumbe wenu huyu muungwana, na nimefurahi ya kwamba hiyo Technical Training College naambiwa kuna wanafunzi 600 tayari. Na wakati huo tulikuja pia kuanzisha hii barabara ya kutoka hapa Njabini kwenda Githioro kwenda mpaka Naivasha, na hiyo barabara tumekamilisha, si namna hiyo? Bado tuko na barabara zingine nyingi ambazo zimekwama kidogo, na zilikwama kwa sababu pesa ilikosekana, kwa sababu ya mambo mengi ambayo sitaki kusema. Lakini katika bajeti yetu ya sasa tumepanga vizuri, kuanzia mwezi wa 7 kuna barabara zinaendelea, zile zingine zilikwama tutazikwamua. Hata ile mumeniuliza ya kutoka pale Ndunyu Njeru kwenda mpaka Iithe ng'ambo ile, Nyeri yenye inapitia pale Aberdare. Nimefurahi sana kwa sababu huyu kijana, Bwana Methu amesema atanisaidia, kwa sababu pale tuko na shida ya msitu na kuna watu wametupeleka kotini. Ketije. Wale wametupeleka kotini kwa mambo ya mazingira. So mimi nimefurahi huyu kijana ameofa. Wewe sasa panga hiyo maneno vile tulikubaliana, vile wewe ulisema tugawane hiyo kazi. Wewe pambana na hawa watu wawache kesi, na mimi nitaweka pesa ya kujenga barabara. So hiyo ni kazi mzuri. Pia mimi nataka niwaeleze watu wa Nyandarua, niwashukuru kwa heshima kubwa. Nilikuja hapa kwenu, nilikuja hapa Njabini, nikakuja Ol Kalou, nikakuja Oljororok, nikakuja kila mahali na niuliza kura zenu. Jameni, mimi nasimama mbele yenu kwa hii mazishi ya huyu mama kwa heshima kubwa, niwaambie watu wa Nyandarua asante sana kwa kura. Narudia tena kusema kwa watu wa Nyandarua, asante sana kwa kura zenu. Na yale mambo tulikubaliana na nyinyi, kwa sababu ilikuwa ni mkataba kwamba mtanipatia kura zenu na mimi kuna mambo nitafanya. Mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi nilisema nitafanya, sitawaangusha. Hiyo kazi nitafanya. Mumenisaidia kumwambia ndugu yangu Raila atulize boli, ndio nipate nafasi ya kufanya hiyo kazi. Hapo pia nimesaidika kidogo. So mimi nataka niwahakikishie watu wa Nyandarua ya kwamba kazi ya kupanga maendeleo ya Nyandarua tayari nimekutana na viongozi wenu, nimekutana na gavana wenu na magavana wengine wa Kenya. Tumekubaliana ya kwamba ili kuondoa brokers na cartels wale wanatusumbua wakati tumepata mazao yetu hapa Njabini, tunaweka aggregation and industrial park ambaye tunajenga na shilingi milioni 500.